Sehemu yetu ya mahojiano, lakini hata kabla sijakutambulisha kwa mgeni wetu, kwanza kabisa tuangazie yaliyonakiliwa kwenye ombi hilo ambalo limewasilishwa mahakamani. Nilivyokudokezea ni kwamba waliowasilisha hoja hiyo au ombi hilo mbele ya mahakama ni watu watatu. Tunaona kuna Peter Solomon Gichira, Faith Nuru na Miriam Mweni Wali Mutua ambao wamewasilisha ombi hilo dhidi ya, tukiangalia wale ambao wanashtakiwa katika kesi hii ni Baraza la Mitihani nchini, Taasisi ya Kuunda Mitaala, Tume ya Kuajiri. Ni watahiniwa waliojifungua kufanya mitihani ambao wanastahili kufanya mtihani huo miezi mitatu baadaye. Hawa ni wale ambao walijifungua miezi mitatu kabla ya mtihani kufanywa, waliofiwa kufanya mitihani baadaye, na waliokuwa wagonjwa wakati wa mitihani ama wanaokuwa wagonjwa kuruhusiwa kufanya mitihani baadaye. Lingine ni tume ama KNEC kuandaa mitihani maalum ya KCSE na KCPE kwa waliojifungua wakati wa mtihani, waliokuwa wajawazito, waliofiwa kabla ya wakati wa mtihani na waliokuwa wagonjwa sana wakati wa mitihani. Tunaona ombi lingine ambalo limenakiliwa ni kwamba mtihani huo maalum uandaliwe miezi mitatu baada ya kukamilika kwa mtihani wa KCPE na KCSE. Tunaona maombi mengine ambayo wamewasilisha ni kwamba taasisi ya kubuni mitaala kujumuisha somo la ngono na afya ya uzazi katika shule za msingi na sekondari. Lingine ambalo limeorodheshwa kwenye ombi hilo ni kwamba TSC na waziri wa elimu kuamriwa kutoa ushauri nasaha kwa wajawazito na waliojifungua. Lingine kwenye ombi hilo ni kwamba mahakama kuamuru washtakiwa kushughulikia gharama za kesi hii ambayo imewasilishwa mahakamani. Na leo tuko naye Solomon Gichira ambaye ni mmoja wa wale ambao wamewasilisha ombi hili mahakamani, na tunataka kusikia kutoka kwake ni nini ambacho kiliwapa msukumo wa kutaka kuwasilisha ombi kama hili na iwapo litazaa matunda. Shukrani sana Solomon kwa kuwa nasi katika studio zetu.
Asante.
Baadaye tutakuwa tukiungana naye Omboko Milemba ambaye ni mbunge wa Emuhaya atueleze kauli zake kuambatana na swala hili. Kwanza kabisa, ni nini haswa ambacho kiliwapa msukumo wa kutaka kuwasilisha ombi kama hili mahakamani?
Asante sana Zubeda, na shukrani kubwa kwa KTN kwa kunipea nafasi kuangazia hili jambo. Tuseme hivi, kila mwaka wakati wa mtihani tunapata shida ya watoto, wanafunzi fulani, namba kubwa tuseme, ambao wanaenda kufanya mtihani wakijifungua wakati wa mtihani, kabla ya mtihani ama baada tu kidogo ya mtihani. Ukienda kwa zile statistics za mwaka uliopita, inaonekana kuwa wanafunzi 9,000 hawakufanya mtihani wa KCPE. Sababu zile hatujui, lakini wengi wao pia walikuwa wale ambao walijifungua, walikuwa wagonjwa ama walikuwa wamefiwa muda mfupi tu baada ya kabla ya mtihani ama wakati wa mtihani. Tena mwaka uliopita kama unaweza kumbuka, wakati huyu gavana wa Nyeri alipofariki, kuna statement ilitolewa na Manoah Esipisu ambaye alikuwa spokesman wa State House wakati huo, akisema kuwa rais ameagiza baraza la mtihani na Wizara ya Elimu iandae mitihani maalum kwa wanafunzi ambao watajipata kwa matatizo kama yale. Haikufanyika mwaka uliopita. Wanaweza sema maybe walikuwa na kisingizio cha kusema ilikuwa muda hukutosha wa kutayarisha ule mtihani na mipangilio haingewezekana wakati huu. Mwaka huu tumeona lile jambo limetokea tena, na hakuna matamshi yoyote ambayo yametoka kwa waziri, ametoka kwa Kenya National Examination Council, kwa CEO mwenyewe ama chairman wa council kusema kama mitihani hii itafanyika. Na kwa hivyo tumeona kwamba hata kama kuna yale matamshi ya rais, hata kama pia kuna matamshi ya chairman wa council Professor Magoha mwaka uliopita, hata mwaka huu mwanzo, lile jambo halijatekelezwa. Sasa tukasema ni bora tu, inaonekana wana tuseme laziness fulani pale ya kuimplement ile decision. Sasa tuende mahakamani ili mahakama ipate kusikiza hili swala, na ikipitisha pale ipeane order. Wakikataa kuipeane amri ya kutekeleza kwa hili, baraza lisipotekeleza na wale wote tumeshtaki, tunaweza rudi kotini tena Sasa wakuwe ni kama wako on contempt of court ili walazimishwe kutekeleza hili, kwa sababu wanalichukulia ni kama jambo la mzaha na kuna watu ambao wanaumia.
Naam. Kwa hivyo tayari mmewasilisha ombi hili mahakamani.
Naam, naam.
Mahakama imewaeleza vipi? Kuna kesi imepangiwa kusikizwa au hali imefikia wapi kwa hivi sasa mahakamani?
Ndio tu tumewasilisha Tuesday ya hii wiki na tukapewa tarehe 4 ndio itakuwa tarehe ya inaitwa mention ya kusikizwa. Alafu tuliambiwa tuserve wale ambao tumewashtaki na tukafanya hilo. Kwa hivyo tunatarajia waweze kufika pale kotini. Lakini la muhimu ni kwamba tayari kuna wanafunzi ambao wanafanya mtihani ambao wanapitia kwa hii shida, na tungetaka hili swala lichukuliwe na uzito, na ndio tumetaka liende kotini wakati huu ambao hao wanafunzi wanafanya mtihani, na ikiwezekana koti inaweza kutupatia mwelekezo hata wale ambao wanaketi mtihani wakati huu wanaweza kuruhusiwa kuja kufanya huu mtihani baadaye.
Kwa hivyo kesi hii mmewasilisha katika misingi gani ya kisheria? Kwa sababu kuna wale watakuwa wakiuliza sheria gani imekiukwa kwa kufanya hivyo, kwa sababu kila mtahiniwa anastahili kuwa anafanya mtihani pamoja na wengine. Je, mnanukuu sheria gani au mmewasilisha kesi hii katika misingi ya sheria gani ili kuthibitisha kwamba imekiukwa au la?
Kuna sheria ambazo zimewekwa tayari, kama kuna sheria namba Article 10 of the Constitution inasema dignity. Sijui kwa Kiswahili tunaweza sema aje. Human dignity inafaa kuwa protected, inafaa kuwa preserved and guarded. Sasa kile kipengee tunafikiria wakati hawa wanafunzi wanaenda kufanya mtihani wakiwa katika ile hali, yale mazingira, najua ni mtu ametoka hospitali ama wanafanyia kwa mazingira ya hospitali. Sasa ule utu wao unawekwa kwa mizani pale, ni kama wanalazimishwa kufanya kile ambacho hawangefanya kwa hali yao ya kawaida. Kwa hivyo tunafikiria dignity yao pale ambayo iko kwa mizani pale. Tena kuna kifungu cha Constitution number 58, 53 kinasema kwamba mwanafunzi, kile ambacho mwanafunzi ako na haki ya elimu. Iye haki ya elimu inafaa kuwa katika mazingira ambayo yanamfaa yule mwanafunzi. Inaitwa best interest of the child ama yule student. Sasa wakati mtu amejifungua na analazimishwa kufanya mtihani, sasa kile kifungu cha constitution ambacho kinapeana the right to education, ambayo hii yote iko kwa Bill of Rights, kinakuwa pia kinaanza kuwekwa kwa mizani, kwa sababu huyu mwanafunzi hayuko katika hali ambayo anaweza kufanya ule mtihani kwa akili zake zikiwa kabisa a stable mind, a proper state of mind. Pili pia huyu mwanafunzi katika ile hali tuseme pale kwa hospitali, yale mazingira hayaruhusu afanye mtihani akiwa pia katika ile hali yake mzuri kama wale wengine ambao wanashindana na wao ambao wako shule. Tena pale hospitali, kama juzi tuliona picha fulani kwa runinga moja, waziri fulani hapa anaenda kushikia yule mtoto ili mwanafunzi anafanya mtihani. Yale mazingira, interference ile iko pale haiwezi kampea yale mafikiria ambayo yanafaa kufanya yule mtihani vizuri. Haya, mara tena tunasema kuwa tutaniruhusu kidogo ni Article 19 inasema kwamba haki zako zote zile za kimsingi, freedoms, fundamental freedoms of everyone lazima zikuwe protected, na hiyo iko pia kwa sheria, kwa constitution. Kwa hivyo tunaona kuna constitution kadhaa, vipengee fulani katika katiba ambazo zinakiukwa wakati watoto wanafanya mtihani katika ile hali. Tuseme mtoto ameachwa na mzazi. Yule mtoto hayuko katika hali yake ya mafikira sawasawa. Yule, I mean, kawaida hata sisi kazi hatuwezi tukafanya. Kwa nini tunalazimisha yule mtoto kufanya mtihani?
Kwa hivyo na kando na kunukuu vipengee hivi vya katiba ambavyo vinasema kwamba kila mmoja ana haki ya elimu, kila mmoja ana hadhi yake inastahili kulindwa.
Je, mmefuatilia kuona serikali iwapo imeweka sera au bunge limebuni sheria ambazo zinaambatana na masuala kama haya? Kwa sababu huenda wakasema ndio Manoah Esipisu kwa niaba ya serikali alitangaza kwamba hili litatimizwa, lakini hawakusema litatimizwa wakati gani. Je, mmechunguza kuona iwapo kuna sera ambazo zimebuniwa au kuna harakati ambazo zimepigwa katika kubuni sera ambazo zitaambatanisha na haya? Ndio nakumbuka kuna hiyo kauli ilitolewa, lakini mmefuatilia kuona iwapo kuna lolote limefanywa kufikia sasa na serikali?
Sasa jambo lile la kuhuzunisha sana ni kwamba watu ambao wako katika ofisi fulani katika serikali hawataki kufanya jambo ambalo wanajua wanafaa kulifanya mpaka washurutishwe. Nimetoka kusema kuwa chairman wa council alitangaza akasema mwaka huu kwa hii mitihani itakuwepo. Hili halijafanyika kwa sababu kama lingekuwa limefanyika kungekuwa kumetangazwa, na hao ambao wanafanya mtihani wakiwa wamejifungua wangelazimishwa kufanya mtihani. Haya, pili, tunakumbuka kuna wakati Wizara ya Elimu ilikuja na sera ambayo inakaribiana karibu sana na mambo yale tunaitisha ya sex education, na ile sera haijawahi kuwa implemented, imewekwa tu. Hizi ni pesa za umma zilitumika kutengeneza ile sera. Ile sera ikarudi ikawekwa mahali kwa drawer, kwa shelf fulani. Sasa ile ni kuonyesha pia pesa za umma zimetumika visivyo, kwa sababu mbona zitumike kwa jambo ambalo halitatekelezwa. Sasa inakuwa ni kama sheria na tuseme constitution imetupea nguvu sisi kama raia, kama wananchi, kutafuta mbinu na njia za kufanya kile tunafikiria kwa sheria ambacho hakifanyiki vizuri, tuende mahakamani na tukiclaim pale. Na ndivyo hivyo tumefanya saa hii. Tumeona Wizara ya Elimu imelegea, haijafanya kile inafaa kufanya, kwa hivyo lazima ilazimishwe ifanye. Na kwangu hilo ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu watu kujifungua wakati wanafanya mtihani si jambo la juzi. Limekuwa hii miaka yote kutoka tupate uhuru na mpaka leo hatujaifikiria vile. Lakini pia tuseme hivi, ukienda kwa chuo kikuu, wanafunzi katika chuo kikuu wanapewa ule muda, wanaweza itisha likizo, waende wakajifungua, wakarudi, wakati wako hali shwari wakafanya mtihani. Mbona hili aliko kwa wanafunzi hao wengine wa tuseme darasa la 8 na kidato cha 4? Mbona tunabagua? Hiyo already ni kuna ubaguzi pale tayari.
Na kuna yule labda anatazama ambaye atauliza, ndio umetueleza kuhusu kipengee hicho cha katiba ambacho kinasema kila mtu ana haki ya elimu, lakini sasa iwapo mtu amepata mimba wakati wa mtihani na akakosa kuufanya ule mtihani au akaufanya ule mtihani akiwa na ujauzito, haki gani zake amenyimwa katika kupewa elimu? Najua hatustahili kuingilia kesi ambayo ipo mahakamani, lakini hapo sasa utasema vipi kwamba amenyimwa haki yake? Kwa sababu mtihani ameandaliwa, darasa amepewa, mwalimu amepewa, kwa hivyo haki zake zimekiukwa vipi?
Zubeda, unajua kile tunasema hapa ni hivi, huyu mwanafunzi hajakuwa mjamzito kwa sababu anataka. Sisi kama jamii, sisi kama serikali, sisi kama wizara ya elimu na zile wizara zingine zinazohusika wamefeli, kwa sababu huyu mwanafunzi kuna vile angeelimishwa kwa njia fulani na hayaepuke haya. Na ndio nikasema kuna pesa za serikali zilitumiwa kuhakikisha hilo limefanyika. Wakakuja na sera ya sex education shule. Ile sera haikutekelezwa, imewekwa pale. Sasa wanafunzi hawajapata manufaa ya ile sera. Hakuna kitu kimefanyika pale. Sasa yule mwanafunzi akijipata kwa ile hali tena, mara mingi si kwa sababu ya hii mimba ni ya watu wazima, sio watoto, sio wanafunzi wenzao hata. Ni watu wazima ambao wamechukua, wame take advantage ya wale watoto, kutofahamu kwa wale watoto. Kwa wale watoto si empowered vile wanaweza tekeleza, make a decision ya kujikinga.
Na hebu tuungane kabla hujaendelea kwa njia ya simu na Mheshimiwa Omboko Milemba ambaye anaungana nasi kwa hivi sasa kwa njia ya simu.
Pia
Mheshimiwa, hujambo?
Sijambo Zubeida.
Shukran sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Kuna hili suala ambalo limekuwa likizungumziwa mara si mara kuhusiana na mimba za mapema, watahiniwa kufanya mitihani wakiwa wajawazito, watahiniwa kujifungua wakati wa mtihani, na kuna hili ombi ambalo limewasilishwa mahakamani kutaka wanafunzi kama hao kufanyiwa mtihani maalum. Je, msimamo wako au kauli zako ni zipi kuambatana na ombi kama hili? Wanastahili kufanyiwa mtihani maalum?
Kwanza kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KUPPET ambacho kinasimamia walimu, ni kusimama haswa na wanafunzi wetu ambao wamedhulumiwa na wale ambao hawana nia ya kutaka watoto wadogo waweze kumaliza masomo yao, na pia kushtumu vikali sana wale ambao wanachukua fursa ya kuchukua wanafunzi wadogo ama watoto wadogo kuwatengeneza kama mabibi, ila hali hapa nje tuko na mabibi wazima ambao pia wanatafuta mabwana. Na pili, nikirudia jambo lako ni kwamba sheria za kujaribu kurudisha huyu mwanafunzi katika shuleni zilianza hapo awali sana, karibu miaka 15 ama 16 iliyopita. Hapo wakati wa kitambo mwanafunzi alikuwa anapata mimba na inabidi awache shule na masomo yake imekwishia hapo. Lakini baadaye tulibadilisha sheria, tukasema huyu mwanafunzi ni mwanafunzi wa kawaida, kwa hivyo aweze kukaa kwa shule mpaka wakati ile ataweza kufanya mtihani, na akishafanya mtihani, hata akijifungua kabla ya mtihani aweze kujifungua na arudi afanye mtihani, sababu tulikuwa tunahakikisha kile kipengele ambacho kiko katika ile Education Act ambacho kinasema elimu ni lazima kwa wanafunzi, yaani ile free and compulsory education. Sasa hivi hii sheria ambayo imeenda kotini na baadaye huenda itakuja katika parliament ni kujaribu kumwangalia mwanafunzi ambayo alipata mimba na wakati wa mtihani yeye ana mimba na imebidi aanze kuzaa. Kwa hivyo hajaweza kufanya mtihani kwa njia ile angelifanya kama hangelikuwa na hii mimba. Kwa hivyo kumpatia ile extra exam ambayo kwa university tunaita special exam sio vibaya, sababu ni kutainiwa tu kama vile angetainiwa kama hangelikuwa ana ile mimba ambayo alipata kwa wale watu wazima ambao walichukua advantage yake na kupea ile mimba.
Naam, Omboko, naomba utashikilia hapo, tutarudi muda usio kwa mrefu tuarifu na mengi zaidi, kwa sababu kuna wale wanauliza tukiruhusu hivi kwamba wanafunzi warudi miezi mitatu baadaye kufanya mtihani, huenda tukapotosha wanafunzi wajue kwamba hata nikipata mimba najua kwamba nitaandaliwa mtihani maalum. Wewe mtazamaji, kauli zako ni zipi kuambatana na hili swala? Je, unadhani watahiniwa ambao wanapata ujauzito na kujifungua miezi mitatu kabla ama wakati wa mtihani wa kitaifa, wale ambao wamefiwa wakati wa mtihani na wale ambao ni wagonjwa wakati wa mtihani waandaliwa mtihani maalum? Je, wewe binafsi unaunga pendekezo hili? Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, tukiwa pia tunasoma kauli zako. Usiende mbali.